Ndoa imefungwa na tangu hapo Biblia inasema aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Lakini Biblia hiyo hiyo inaturuhusu kumwacha mwanamke kwa sababu ya uasherati. Je, tuwe tunafanya hivyo? Yaani wanawake waasherati wawe wanaachwa na waume zao? Narudia swali hilo kutoka kwa Odia Mbwilo wa Jimbo Katoliki la Njombe. Anatuuliza hivi: ndoa imefungwa na tangu hapo Biblia inasema aliyoyaunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha. Lakini Biblia hiyo hiyo inaturuhusu kumwacha mwanamke kwa sababu ya uasherati. Je, tuwe tunafanya hivyo? Yaani wanawake waasherati wawe wanaachwa na waume zao? Ndugu zangu, na swali la pili ambalo ni swali pacha linatoka kwa Abeli Nyamahanga wa parokia Ipogoro, Jimbo Katoliki la Iringa. Yeye naye anatuuliza hivi: Yesu alimaanisha nini aliposema mume haruhusiwi kumwacha mke isipokuwa kwa uasherati? Ninarudia swali hilo kutoka kwa Abeli Nyamahanga wa parokia Ipogoro, Jimbo Katoliki la Iringa. Anatuuliza hivi: je, Yesu alimaanisha nini aliposema mume haruhusiwi kumwacha mke isipokuwa kwa uasherati? Mpendwa Odia Mbwilo na Abeli Nyamahanga, maswali yenu haya yamewahi kujibiwa mara kadhaa kwa namna mbalimbali, kutokana pia na kuulizwa mara nyingi kwa namna mbalimbali. Najua ndugu zangu kuwa mambo ya talaka katika ndoa zetu leo hii yameshamili mno, na wengi tunatumia maneno hayo uasherati kuhalalisha talaka. Basi nitayapatia majibu haya maswali yetu nikianza kutoa kwa kifupi alafu kwa kirefu, ili tuzime kiu ya kufahamu kuhusu mambo ya ndoa na talaka kadiri au kama inavyoelezwa kwenye Biblia Takatifu, hasa tukitilia maanani wakati tuliomo, yani katika ulimwengu huu wa utandawazi ambapo sheria ama amri za Mwenyezi Mungu karibu zipigwe teke na ulimwengu huu ulio kigeugeu. Sasa ndugu zangu, hebu tuanze basi na maana ya neno hilo uasherati. Uasherati ndugu zangu, kadiri ya kamusi ya Kiswahili sanifu, ni tabia ya kupenda kuzini. Uasherati ni tabia ya kupenda kuzini, ni tabia ya kuwa na kiranga au tabia ya uzinifu. Kwa maneno mengine, uasherati ni tabia ya wasichana au wavulana au akina mama na akina baba kugawa mapenzi huko na huko pasipo mpangilio wala utaratibu. Kumbe uzinzi au ugoni ni ile tabia ya waliooa au kuolewa kutembea nje ya ndoa zao, na pia wale wasiooa au kuolewa kuingilia ndoa za wengine kimapenzi. Aidha, uasherati wenyewe ni jumla ya matendo yote ya kujamiiana nje ya ndoa au kati ya watu wasiooana. Na kwa kifupi zaidi tuseme tu kwamba uasherati ni tabia ile ya kupenda kuzini. Basi ndugu zangu, katika Agano la Kale uasherati ulijulikana kama tabia ya kuzini na mume wa mtu au mchumba wa mtu aliyeposwa, na ilikuwa ni dhambi kubwa, kama hayo tunavyosoma kutoka kitabu cha Kutoka sura 20 aya 14, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 aya ya 20. Na adhabu yake ilikuwa ni kifo kwa wote wawili waliohusika. Tunasoma hivi: akifumaniwa mtu mume amelala na mwanamke aliyeolewa na mume, na wafe wote wawili, pakiwa na kijana aliye mwanamwali ameposwa na mume, na mwanamume akimkuta mjini akalala naye, mkawapige kwa mawe hata wafe. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 22 aya 22 hadi 24. Na katika Agano Jipya, uasherati ni dhambi kubwa ya kukosa uaminifu, na waandishi wengi wa vitabu vya Agano Jipya wamelikemea sana swala hilo la uasherati. Hayo unaweza ukasoma pia hata wewe kutoka Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 32, Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 11, Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 18, Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 9, waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 aya ya 19 na waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya 2 aya ya 11. Biblia ndugu zangu inatuambia Yesu akawaambia hivi: kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Tunasoma hayo kutoka Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 11. Uasherati unaonyeshwa pia kama ishara ya watu kukosa uaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Nabii Hosea sura ya 9 aya ya 1 na Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 39. Basi ndugu zangu, baada ya maelezo hayo kuhusu uasherati, naomba sasa nitoe maana aliyomaanisha Yesu kwa maneno haya: mume haruhusiwi kumwacha mke isipokuwa kwa uasherati. Napenda ndugu zangu niwape kwanza jibu kwa kifupi, alafu nitajibu tena kwa kirefu zaidi. Biblia hairuhusu kumwacha mke ndugu zangu, yaani kutoa au kupeana talaka, na kuwa katika maneno hayo Yesu alimaanisha kuwa ndoa iliyofungwa kihalali haipaswi kuvunjwa isipokuwa tangu mwanzo ndoa hiyo ilifungwa bila uhalali, yani ilikuwa batili kutokana na waliooana kuwa ni ndugu wa damu, yani ndugu wa familia moja au ukoo mmoja. Basi baada ya jibu hilo fupi, naomba tusome sasa kifungu cha Injili kilichoibua maswali haya ya wenzetu Odia Mbwilo kutoka huko Njombe na Abeli kutoka huko Iringa. Biblia inatuambia hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoae yule aliyeachwa azini. Tunasoma hayo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 12. Basi katika kifungu hicho cha Injili ya Mathayo, Yesu anakazia kuwa hairuhusiwi kumwacha mke, yani kutoa au kupeana talaka. Na katika maneno hayo Yesu anamaanisha kuwa ndoa iliyofungwa kihalali haipaswi kuvunjwa isipokuwa kama tangu mwanzo wa ndoa hiyo ilifungwa bila uhalali, yani ilikuwa batili kutokana na waliooana kuwa ni ndugu wa damu, yani ndugu wa familia au wa ukoo mmoja. Ndugu zangu Odia Mbwilo na Abel Nyamahanga, pengine mtashikwa na butwaa kuona maana hiyo niliyoitoa kueleza kile alichotaka kukisema Yesu Kristo. Nimesema hivyo kwa sababu neno uasherati hapa linatokana na neno la Kigiriki. Neno hilo uasherati linatokana na neno la lugha ya Kigiriki ambalo ni porneia. Na neno hili porneia lina maana pana sana ndugu zangu. Na hivyo katika upana wake huo wa maana, Yesu alimaanisha kama ulikuwepo ule uhusiano wa kindoa uliotengenezwa kati ya maharimu, yani ndugu wa damu au muungano batili usiokuwa ndoa. Na neno maharimu maana linamaanisha watu wenye uhusiano wa karibu kiukoo au kifamilia, watu wa damu moja, yani watu walioamua kuishi kama mke na mume huku wamekaribiana sana kidamu.
Hawa huwa wameamua kitu ambacho ni batili na hakikubaliki. Basi ndugu zangu, tuone pia maana ya ndoa ili tupate ufafanuzi mzuri wa maswali yetu haya. Kisheria, ndoa ni tendo la hiari, yaani kuwepo na akili na utashi kamili. Tendo hilo la hiari ambalo kwalo mume na mke wanafanya agano kwa pamoja la kuishi pamoja daima kwa faida yao wenyewe na kuzaa na kuwalea watoto wao. Nalo agano hilo la ndoa limeinuliwa au limefanywa na Yesu Kristo kuwa sakramenti kama tunavyosoma katika sheria ya kanisa au tunaita Code of Canon Law namba 1055. Hapa ina maana kwamba Yesu Kristo ameifanya iwe sakramenti, yani ameinua na kuipa hadhi ya kuwa sakramenti. Nasoma hayo pia kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na kipindi hiki cha maswali yahusuyo imani. Ndoa ni mapatano ya mume mmoja na mke mmoja wasio na kizuio chochote, yaani watu wawili wa jinsia tofauti walioamua kwa hiari yao wenyewe kuunda ushirika huo. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 24, Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6, Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 18, waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 7 aya ya 10 na aya ile ya 39. Tena tukitazama katika kanisa Katoliki, nimesema ndugu zangu, ndoa ni sakramenti ambayo ni mapatano ya Wakristo wawili, mume mmoja na mke mmoja, kadiri ya sheria za kanisa wetu. Kanisa Katoliki ambapo msingi wake upo katika maandiko matakatifu. Tunasoma hivi kwa ushuhuda wa hilo: mnyenyekeane katika kichwa cha Kristo, enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye anavyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa utukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu aliyeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Yesu Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Tunasoma hayo ndugu zangu kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 21 hadi 33. Tena tukiangalia katika katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1601 inasema hivi: agano la ndoa ambalo kwa njia yake mwanaume na mwanamke huunda kati yao jumuiya kwa maisha yote, kwa tabia yake ya asili liko kwa ajili ya manufaa yao na kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto. Agano hili kati ya wabatizwa limeinuliwa na Kristo Bwana kwa hadhi ya sakramenti. Hivyo basi, kwa kuwa ndoa ya Kikristo ni sakramenti, kwa yenyewe ni ya umilele, haitenguliwi wala kutenganishwa siku zote za maisha ya hapa duniani, isipokuwa kwa kifo tu.
Kwani iliwekwa na Mungu paradisini na Yesu Kristo ameifanya sakramenti. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18 na aya ile ya 21 hadi 24, Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 12, Injili hiyo hiyo ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi ya 6. Ndugu zangu mnaonisikiliza sasa, baada ya kujua kifupi kuwa Yesu alimaanisha nini aliposema, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, kama tulivyosoma kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 9, na kuonesha kuwa ndoa ni sakramenti. Sasa nifafanue zaidi. Basi kama nilivyosema, neno uasherati hapa linatokana na neno la Kigiriki ambalo ni porneia. Neno hili porneia lina maana pana sana, na hivyo katika upana wake huo wa maana, Yesu alitaka kumaanisha au alimaanisha ule uhusiano wa kindoa uliotengenezwa kati ya maharimu, yaani ndugu wa damu au muungano batili usiondoa. Na neno maharimu maana yake ni kuwa au linamaanisha watu wenye uhusiano wa karibu kiukoo au kifamilia, yaani watu walioamua kuishi kama mke na mume huku wamekaribiana sana kidamu. Hawa ndugu zangu huwa wameamua kitu ambacho ni batili na hakikubaliki. Zaidi ya hapo, kwa kifungu hicho cha Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 9, Yesu alitaka kuyafafanua vizuri mafundisho ya Musa sawia na kuyabomoa mafundisho ya shule za walimu wawili maarufu sana wa Kiyahudi yaliyofungua mlango kwa waliooana kuachana. Mafundisho hayo yalikuwa ni ya shule ya Hileli na shule ya Shamai kuhusu sababu ya kuachana ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Baadhi ya aya zinasema hivi: mtu akisha kumtoa mkewe kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Tunasoma hayo kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 24 aya ya kwanza hadi ya 4. Swali ndugu zangu lililovurumisha vichwa vya Wayahudi lilikuwa ni neno hili ovu. Neno hili ovu liliwasumbua wenzetu, wakajiuliza sasa, hii neno ovu maana yake nini? Ni kitu gani hiki? Basi ndugu zangu, kukazuka shule hizo mbili za Hileli na Shamai kuelezea kitu hicho. Ndizo shule hizo za Rabi Shamai na Rabi Hileli. Shamai alikuwa akifundisha